NANDY ni mrembo mwana HAS_BILLION ambaye ameandika ujumbe ambao umetuacha dilemma kidogo. Watu wanajiuliza kwa nini NANDY ameandika, ama ni ujumbe ambao maybe ameplani kuweza kuwa inspire wanawake wenzake.
Mm. Mm.
Ni masuala ambayo tumebaki nayo, lakini kwa sababu ujumbe ni nao, wacha niusogezee kwanza kabla kuongea chochote na kabla Flora kutia neno kwenye hiki.
Mm. Nimenyamaza na kusubiri usome, maana nikitia neno sio leo wala kesho.
Wanawake wengi huwa tunatambua umuhimu wa sauti zetu. Tunatambua umuhimu wa sauti zetu wakati tunanyamazishwa. Tunatambua nguvu iliyopo ndani yetu. Tunaponyimwa haki ya kufanya maamuzi yetu binafsi, huwa tunaumia. Nimeongeza hapo.
Umeongeza hapo.
Amka leo, hakikisha unatambua nguvu iliyoko ndani yako. Sauti ya mwanamke ni sauti ya mama, ni sauti ya mlezi, ni sauti ya familia, ni sauti ya jamii, ni sauti ya raisi. Then akamtagi Shilole na Shilole akawa ameiona. Bwana Mwana HAS_BILLION ni ujumbe mzito ambao kidogo NANDY ameuweka hapa, na nilikuwa nahitaji kwanza usikilize kile ambacho NANDY amekiongea.
Mm.
Unahisi kwa nini NANDY ameongea hivyo?
Rudia mara pili kusoma ujumbe kwanza, alafu nitakwambia ni kwa nini kaamua kuandika hivyo.
Sauti ya mwanamke imeongea.
Mhm.
Wanawake wengi huwa tunatambua umuhimu wa sauti zetu wakati tunaponyamazishwa.
Mm.
Tunatambua nguvu iliyopo ndani yetu tunaponyimwa haki ya kufanya maamuzi yetu binafsi.
Mm. Mm.
Amka leo, hakikisha unatambua nguvu iliyoko ndani yako. Sauti ya mwanamke ni sauti ya mama, ni sauti ya mlezi, ni sauti ya familia, ni sauti ya jamii, lakini ni sauti ya rais. Akamtajia hapo bila kutaja jina. Rais gani?
NANDY kuna kitu amefanyiwa na mtu wake wa karibu.
Mtu wake wa karibu.
Mtu wake wa karibu. Na kuna vitu ambavyo anataka kuvifanya ananyamazishwa. Alafu yeye vinakuwa ni vya muhimu kwake.
Au na vinamuumiza pia.
Na vinamuumiza pia.
Yeah.
Sasa anatafuta gia amwambie nani aweze kumsaidia kwamba huyu nikifanya hichi asinididimize, aniache ninyanyuke, niendeleze na vitu vyangu.
Niendelee kufanya. Na kiukweli kabisa NANDY ni mrembo mpambanaji. As we speaking about NANDY, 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 NANDY is a super.
Mm.
Kuna uliwahi kunikataza nikisema woman, lakini woman ni kwa ajili ya mwanamke yote, wanawake.
Mm. Mm.
Superwoman mwanamke mmoja.
Mm.
NANDY ni mwanamke mpambanaji. Nadhani mwana HAS_BILLION huenda akawa anatambua pia kwamba NANDY ni mchakarikaji.
Mm.
Unajua? Lakini NANDY pia alikuwa kwenye mahusiano recent.
Yeah. Alikuwa kuna mahusiano na BILLNASS, lakini kwa sasa hivi kidogo wamepumzishana, wamepeana space.
Amesema amepeana space.
Lakini baada ya kupeana space tukumbuke kwamba BILLNASS alifuta picha zote Instagram, na zile kuna ndani ya hizo picha kuna picha ambazo alikuwa yuko yeye na NANDY wamepiga, lakini aliweza kuzitoa. Ila NANDY yeye sidhani kama alifuta au alisubutu kufanya hicho, maana kuna baadhi ya picha ambazo alikuwa akiposti, anaposti yuko na BILLNASS alafu anaandika I miss him.
Akazondoa. She miss him.
Mhm. Mhm.
Mwana HAS_BILLION, hebu niende kwanza kwa BILLNASS nione je kuna chochote ambacho kimejitokeza ambacho labda kimesababisha NANDY kuandika hivi, kwa sababu ninasoma hapa ambacho NANDY amekiandika.
Mm. Mm.
Bwana, ni ujumbe ambao mrembo wangu Flora anasema huenda kuna mtu wa karibu ambaye labda amefanya jambo kwake. So maybe twende kwenye akaunti ya BILLNASS tuone kama kuna kitu.
BILLNASS
BILLNASS BILLNASS. Yes. Kuna waraka hapa.
wa Mtume Paul.
Hapana, wa BILLNASS. Kuna waraka hapa ambao BILLNASS ameuandika ambao unahisi labda huenda umepelekea NANDY kuandika.
Mm.
Tusome labda.
Yeah, soma.
Nikuachie usome. Ni usome.
Hapana, soma. Mhm.
Tatizo.
Mm.
Sasa hapa straight kabisa tatizo.
Tatizo.
Basi NANDY huenda ameanzia huku.
Ameanzia huku baada ya kuona huo ujumbe.
Kwa sababu naona hapa ameandika tatizo.
Mhm.
Ameandika hivi, mwana HAS_BILLION usome kwa mara ya kwanza. Tatizo. Kwenye maisha hakuna kumaliza ama kuyaweza maisha mpaka unazikwa chini.
Mm.
Jiulizeni ni watu wangapi umewahi kuwajua walikuwa ni maarufu na mpaka ukadhania kwamba wao wameweza kumaliza kila kitu, lakini leo hii hauyakumbuki hata majina yao na ukubwa wao.
Mhm.
Je, ni wangapi walikuwa na biashara zilizoshamiri na leo wamefilisika? Je, ni wangapi walikuwa na nguvu kiasi cha kuona hakuna unayemweza lakini leo hawana tena? Je, ni wangapi walikuwa na nyumba ama gari za kifahari na leo hawana hata kimoja? Hakuna utajiri mzuri kama kuishi na watu vyema. Hata unaweza ukawa na pesa kumzidi Bill Gates, lakini bado hautoweza kuibeba maiti yako siku utakapolala chini, wala bado hutoweza kufanya jambo bila kuhitaji watu. Ukweli ni kwamba hawezi kuwa maarufu kumzidi Michael Jackson na bado hatukimzidi utahitaji watu. Ukiwa ni mwizi tunatambua kwamba pia utaibiwa watu. Ukiwa ni mwimbaji tambua kwamba pia utawaimbia watu. Ukiwa ni mhubiri utahubiria watu. Kwa hiyo heshimu sana watu. Hakuna dunia bila watu.
Tumuite mkalimani au tukalimani wenyewe?
Tukalimani wenyewe.
Tukalimani wenyewe. Bana BILLNASS ameandika huo ujumbe ambao umeweza kumgusa NANDY na moja kwa moja ameupeleka direct kwa NANDY.
Tukalimani wenyewe tu. Unajua nimeogopa kumkarimanisha mtu kwa sababu tuliona pia na mkalimani aliweza kwenda vile ambavyo yeye aliamua kutiririka. Kwa hiyo mkalimani hapa anaweza akashindwa kuunganisha mambo.
Anaweza kushindwa kuunganisha. Lakini huo ujumbe umemtouch sana NANDY na vitu ambavyo vimeandikwa humo
Yeah, na nadhani straight ndo sababu ya NANDY kama unavyosema umemtouch.
Umemtouch. Na vitu vilivyoandikwa humo ni direct kabisa kwamba mtu akisoma anajua kabisa huyu kamwandikia mtu fulani.
Huenda NANDY ameandika baada ya kuona huo ujumbe.
Kwa sababu ni post yake ya kwanza, na hiyo post ameandika barua ndefu, waraka wa Mtume BILLNASS mrefu.
Eti Mtume BILLNASS, okay. Yeah.
Ambao umeweza kuongea. BILLNASS kaongea moyoni mwake kwa kifupi.
Ametoa kile ambacho ni dukuduku kwake tunasema.
Ametoa ya moyoni, dukuduku lake. Unajua watu tukiwa kwenye mahusiano hatuwezi kusikiliza pande moja.
Yeah.
Ukienda kwa huyu atakwambia ya moyoni mwake.
Naomba niseme asante kwanza kunipa time ya kuweza kutazama upande wa BILLNASS. Nikajua labda inaweza kawa hakuna chochote. Mimi hapa nimeona kabisa na nimegundua kabisa BILLNASS huenda alipost kabla NANDY, NANDY akausoma, ndio maana pia NANDY akaja akaandika.
BILLNASS aliposti baada ya dakika 3 tu, NANDY naye akaposti.
NANDY aliposti baada ya dakika 3 za BILLNASS kuposti.
Dakika 3 yani BILLNASS alianza kuposti. Ndani ya dakika 3 NANDY naye akaposti ujumbe wake mwenyewe, kimaanisha kwamba ujumbe umemshika sana NANDY.
Ambao ndo huu NANDY, yeah. Na of course kama ulivyosema ni ujumbe wa kwanza kabisa ambao ameweza kuposti BILLNASS mara baada ya kimya kingi kuweza kujitokeza. Bwana Mwana HAS-BILLION, ni kusisitiza jambo moja, kuendelea kuwa karibu na sisi, kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, lakini uhalisia ni huo ya kwamba kwa mara ya kwanza BILLNASS ameposti na ameposti dongo ambalo hili dongo inasemekana limeenda straight kwa NANDY kama ambavyo pia umeweza kusikia. Lakini pia NANDY amekuja kuandika huu ambao ameuandika, ambao pia tumeusoma kwa ajili yako. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Unaweza ukatuambia kwa njia ya comment ni kitu gani ambacho umekielewa kwenye huu ujumbe, ili tuweze kujumuika pamoja kuzipokea update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.